Ulishawahi kujiuliza swali, wewe kama Mtanzania katika nchi za ugenini, je, ukikutwa na mauti leo hii, mwili wako utasafirishwaje nyumbani? Je, unazo pesa za kutosha kuweza kukamilisha zoezi la malipo na kuusafirisha mwili wako kwa ajili ya mazishi nyumbani? Kama jibu lako ni hapana, kaa papo hapo. Mgeni wetu leo ni mmoja kati ya viongozi wa taasisi ya Watanzania ambayo inawezesha wafiwa kupokea kiasi cha dola 15,000 ndani ya masaa 72 kwa ajili ya usafirishaji wa ndugu na jamaa wa marehemu na vile vile mkono wa pole. Taasisi hiyo iko wapi? Wanafanya nini? Fuatilia kipindi chetu leo kwa undani zaidi. Usisahau vile vile kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube CelebAfricaTV na pia bonyeza kengele ili kupata update ya vipindi vyetu. Karibu. Karibu Celeb Africa, naitwa Patrick Newman, mwenzangu ni Mbelo Bandio kutoka Kwanza Production. Tuko naye hapa na tuna mgeni kutoka Houston, Texas. Atajitambulisha na atatuambia nini anafanya leo. Tuko katika studio zetu za WashingtonDC, Celeb Africa kama unavyotuona, na nimkaribishe Bandio.
Naam.
Vipi?
Nashukuru Mungu na furahi tuko hapa. Hapa ni mahali ambapo ni mwafaka kabisa kuweza kuleta kile ambacho tumepanga kwa ajili ya diaspora. Kama ambavyo tumesema hapa, tutaelimishana, tutaburudishana, tunashirikishana na zaidi kuweza kuleta kile ambacho kitaweza sio tu kutuunganisha, lakini kutuboresha kama diaspora. Na leo kama ambavyo umezungumza, kwa mara ya kwanza tunaye mgeni ambaye tutaweza kwenda naye kuhusiana na yale ambayo tuko naye.
Ukiongelea mgeni, ningependa nadhani mara kwanza tumekutana na una historia kidogo, namba kidogo kwa mtazamaji wetu ambaye yuko nyumbani anapenda kufahamu mgeni ametoka wapi na anafanya nini, alafu tuende kwa mgeni.
Yes, sir. Mhm. Mhm.
Okay, anaitwa David Mrema na amekuja hapa katika hadhi, najua ana vyeo vingi kuanzia nyuma mpaka hivi sasa, lakini hasa tumetaka kuzungumzia kuhusiana na Pamoja We Can Harambee USA. Hiyo ndio kitu ambacho kwa hakika nafikiri kinaweza kikatugusa wengi kama watu katika diaspora, lakini unajua chochote kinachotuathiri sisi ndani ya diaspora kinaathiri watu walioko nyumbani. Kwa hiyo niseme kinatuathiri sote kama jamii ya Watanzania nyumbani na ugenini. Na nimeona aje hapa ili tuweze kuzungumza mara matatu kuhusiana na Pamoja We Can, kama ambavyo amekaribisha Patrick. David, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana again, naomba kwanza ni wapongeze na kuwashukuru sana ndugu zetu kwa kutupatia this platform, kwa sababu kama diaspora huwa saa nyingine tuna message nzuri, tuna vitu vingi tunataka tuvifanye, lakini hatuna outlet nzuri ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kuwafikia Watanzania wenzetu katika sehemu mbalimbali walizopo. Again, mimi naitwa David Mrema, nimekuja hapa Houston, I mean, nimekuja hapa na natokea Houston, Texas. Nimekuja hapa DMV kwa ajili ya kuongea na Watanzania wenzangu na kuwaelewesha na kuongea zaidi kwa ajili ya Pamoja We Can Harambee USA.
Swali la kwanza ni Pamoja We Can Harambee. Kwa mtu ambaye amesikia kwa mara ya kwanza, what is it?
Yes.
Nini? Ni kitu gani?
Pamoja We Can is a Swahili word. Pamoja ni togetherness, alafu we can is in English kwa maana kwamba pamoja vile vile we can do it, the power of doable ability.
Ni Pamoja We Can.
Yes, Pamoja We Can.
Yes.
Tunaweza.
Tunaweza.
Pamoja tunaweza.
Okay.
Pamoja tunaweza.
Yes.
Sio Pamoja Weekend.
No, not Pamoja We Can.
Pamoja We Can.
Okay, Pamoja We Can.
Pamoja We Can, yeah. The ability for us to be able to do things together, yes.
Good.
Na ni nini hasa? Yaani mtu akikwambia kidogo, tupe historia kidogo ya Pamoja We Can.
Yeah, kwa pamoja, yes, Pamoja We Can is an idea. It's not a one person thing, it's not a David Mrema thing, it's not like a, labda watu wa Houston thing. This is an idea kwa sisi Watanzania wote ambao tuko diaspora kuweza kusaidiana. Na imeanzishwa pale Houston, Texas kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti mwaka 2004 na 2000 na mpaka 2008 niliona kama mwenyekiti kuna matatizo yanatokea kwenye community zetu, tunapata taarifa za msiba.
Mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania pale.
Yes, nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Tanzania pale, na inapotokea misiba, lucky enough kwa watu wa Houston tuko more organized, tulikuwa tuna uwezo wa kusaidiana kwa urahisi zaidi.
Okay.
Lakini vile vile niligundua kwamba baadhi ya state zingine unapokuwa kama kiongozi, state zingine zinakupatia taarifa labda na wenyewe wamepata tatizo. Kwa hiyo unakuta labda kwa muda fulani inachukua muda mrefu sana kuweza kupata misaada ambao walikuwa wanahitaji kwa matatizo yanayowakuta, specifically misiba. Kwa hiyo sisi tukaamua tujikite kwenye swala la misiba na kuleta suluhisho kwenye swala hilo la misiba once and for all.
Okay. Na wazo la kuweza kusaidia kwa sana misiba, lakini Mfumo wenu umekuja kidogo tofauti na ule ambao ulikuwa unatumika katika jumuiya.
Yes.
Ulikuwa kiongozi katika jumuiya, mtu anaweza akawaza kwa nini mfumo ambao ulikuwa unatumika katika jumuiya, ni vipi mlikuja na mfumo huu? Labda ndio inaweza ikawa swali.
So mifumo ambayo ipo mpaka sasa hivi kwenye jumuiya zetu ni mizuri, lakini haiko effective, kwa maana kwamba tatizo linapotokea ndio tunakusanyana tupate pesa za kuweza kusaidiana. Sasa unakuta wakati tatizo limetokea, saa nyingine watu wengine hawana kazi au hawana pesa au wako nje ya mji, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusaidiana. So Pamoja Weekend tunatatua matatizo kabla hayajatukuta, tayari tunajua anaweza akatokea, kwa hiyo tunayatatua kwa namna hiyo. Alafu lingine vile vile ni kwamba badala ya tatizo kuwa within that one community, mfano Houston au DMV, inakuwa ni tatizo la Watanzania wote ambao tuko huku ughaibuni Marekani. Kwa hiyo unapokuwa tatizo limetokea, viongozi wote au jumuiya zote tukishirikiana, wote tukawa member, tunalitatua ile tatizo kwa urahisi zaidi. And the key here is a number, kwa sababu tunapokuwa wachache, mfano kwenye jumuiya yetu ilikuwa ni kwamba tunatoa $100 kwa msiba ukitokea, alafu ikafika kwa mtu mmoja, baadaye ikafika $50, which is a little bit cheaper, na bado tulikuwa tuna uwezo wa kusaidiana.
Kwa mtu.
Lakini kuna state zingine hata ukitoa $200 bado inakuwa haitoshi kwa sababu mpo wachache.
Yeah, amfikie.
Kwa hiyo the number here is very very key, unaona. Kwa sasa hivi tuko Watanzania 800 ambao tumejiunganisha na kwenye Pamoja Weekend, na tumeweza kuwasaidia zaidi ya watu 8 ambao wamepata misiba katika jumuiya zao.
Pamoja weekend.
Kwa hiyo nikitaka ni kwa ajili ya Watanzania tu au kuna jamii ya Waafrika wengine diaspora ambao wanajumuisha katika?
Yes, ni swali zuri sana. Kwa hiyo sisi tulivyoanza Pamoja Weekend ilikuwa ni kwa ajili ya Watanzania na familia zao. Na naposema familia ni kama umeoa au kuolewa na Mtanzania na wewe bado ni unakuwa kwenye party ya Pamoja Weekend. Vile vile watoto wetu ambao wamezaliwa hapa technically ni wa Marekani, lakini kwa sababu ni watoto wa Watanzania na wao wanaweza kuwa member. Na vile vile ukiwa na mzazi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekutembelea kutoka nyumbani Tanzania, wakifika hapa inabidi wajiunge, kwa sababu katika rules and regulations zetu tunasema kwamba kujiunga na Pamoja Weekend lazima uwe hapa Marekani wakati unajiunga. Alafu ukimaliza kujiunga, hata ukirudi nyumbani Tanzania unaendelea kuwa member wa Pamoja Weekend.
Kwa hiyo bado mchango unaweza ukatoa ukiwa Tanzania vile vile unasaidiwa vile vile.
Yes. Yes. So hapo itakuwa ni makubaliano kati yako na familia ambayo ulioiacha hapa Marekani. Kama ni watoto wako wanaweza wakaendelea kukulipia, kwa sababu tuna membership fee ambayo ni $20 kwa mwaka. Naomba nirudie tena, ni $20 kwa mwaka, kwa sababu kuna confusion, watu wanadhania kuna monthly fee. Hakuna monthly fee, ni $20 kwa mwaka. Alafu unatoa $90 in advance ambayo ni deposit. Kwa nini unatoa $90 in advance in deposit? Kwa sababu ndio tunarudi pale kwamba tunatatua matatizo kabla hayajatokea. Tatizo likitokea tuna dola yako 90 kwenye account. What we do ni kwamba tunawataarifu, tuna board member watano ambao wanapitia document za yule mfiwa, yule marehemu. Wakishaona kwamba alikuwa ni member na alikuwa tayari kuweza kupata benefit, wana authorize tutumie kiasi gani kutoka kwenye account. And the maximum you can receive is $15,000. Na sasa hivi mfano msiba uliotupata mara ya mwisho tulikuwa member 560, kwa tukachukua $15,000 gawanya kwa 560 ikapatikana $26 na senti 79. Kwa hiyo kila member sasa tumeenda kwenye account yake, katika ile $90 ulioiweka tunatoa hapo $26 na senti 79. Tunazichanganya, tunapewa wafiwa. Na kwa kawaida kwenye rules and regulation tunataka tufanye within 72 hours, but we have been doing that.
Nataka ni kwa swali langu.
We have been doing that within 24 hours. Msiba wa mwisho tumeweza kupatia cheki within 24 hours.
Na nadhani unakuja hapo. Ni msiba tu au kuna tatizo lingine? Je, shida zingine au mmeconcentrate kwenye msiba tu?
Yes, kwa sababu kiukweli kabisa kwamba kwenye jumuiya zetu tuna matatizo mengi. Kuna watu wanaumwa, kuna watu hawana kazi, lakini tatizo kubwa ambalo linatukuta kwa wote ni misiba. Na kwa hiyo uwezo, kwa sababu inabidi utafute kitu ambacho kinasaidia mass, kitamsaidia mtu mmoja. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejikita kwenye misiba, nao kuna future plans za kuexpand kwenye mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi tumejikita kwenye misiba kwanza, kwa sababu tunasema kitu kimoja kama Watanzania, we need to have a track record of a good record. Na mpaka sasa hivi ndo tunajaribu kuanzisha Pamoja Weekend ikiwa vizuri, imesimama, imesaidia watu, tukauona huo mfano. It's much easier now to come up with new ideas ambazo zinaweza zika expand from there.
Kama umejiunga nasi, tuko ndani ya Celeb Africa Studio hapa WashingtonDC. Kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa Celeb Africa na Kwanza Production tunakuletea vipindi ambavyo ni vya ubora hakika, mazungumzo, mijadala na vitu vingine ambavyo vitaweza kufanya wewe uendelee kuwa nasi, lakini pia uweze kupata elimu na kuburudika, lakini pia kushiriki.
Yes.
Ndio maana unatakiwa kufanya kusubscribe, lakini pia kuacha maoni kwa kadri ya uwezo wako, kwa sababu kile ambacho Lengo hasa ni kuendeleza mjadala hata baada ya majadiliano hayo kuisha. Na studioni leo tuko na David Mrema kutoka Pamoja We Can, na sio weekend ni Pamoja We Can, kwa maana kwa pamoja tunaweza,
Yeah.
Yes.
Harambee USA kutoka Houston, Texas, na amekuwa akizungumza hapa kuhusiana na mambo mbalimbali. Baadhi ya mambo ambayo pengine niweze kuyarejesha hapa ni kwamba unapotokea kumekuwa na hapa Washington DMV hakuna wakati ambao naamini walishindwa kusafirisha mwili kwenda nyumbani, lakini tunazungumzia muda gani utachukua kuweza kufikisha nyumbani, na fungu umesema kwamba linapatikana ndani ya masaa 72 ndio ambao ndio kwa mujibu wa taratibu, lakini mmeweza kufikia kutoa fedha zile ndani ya saa 24, kitu ambacho nitakupongeza sana.
Masaa 20, yeah, yep, yes. Ndio sir.
Umezungumzia kuhusiana na msiba kuhusu Watanzania pamoja na familia zao. Tuambie kwanza hapa, na ninapokuwa mimi mwanachama, nani hasa, kwa sababu ni kwamba kila mimi nitakuwa mwanachama, mke wangu atakuwa mwanachama, mtoto atakuwa mwanachama, ndivyo inavyokwenda. Na inapotokea kwamba mimi nikijiunga, ule swala kwamba naandikisha wale beneficiaries, unajua tupe kidogo kuhusiana na hiyo.
Yes. So unapokuwa unajiunga na Pamoja We Can, unakuwa una ni individual membership with exception ya watoto. Tulikubaliana katika Pamoja We Can kwamba mtoto akifariki everybody should stop and help out. Kwa hiyo watoto ni member lakini hawalipi mchango wowote.
Kwa anayelipa ni household.
Ni household, lakini ni household ambaye ni over 18, ambayo ni separate.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama mimi na mke wangu wote ni member wa Pamoja We Can, mimi ni member na mke wangu ni member, na watoto wetu nimewaweka under me, lakini mke wangu ana option vile vile ya kuweka watoto chini yake. Lakini tatizo likitokea hakutakuwa na double pay, itakuwa ni mmoja ndo atakayelipwa.
Okay.
Okay.
Umeona? Na mtoto anapata the same
Hapo hapo kabla wakati unaendelea. So membership, kwenye membership hiyo sasa anayelipa umesema ni mtu ambaye lazima awe 18.
over 18, yes.
18 ina maana kwenye household mzazi kama baba anatoa 20 na mama naye anatakiwa pia atoe 20 au inakwenda kama familia.
Yes.
Nataka tu ufafanuzi.
Yes, inakwenda 20 kwa baba na 20 kwa mama.
Okay, kila mtu ambaye ni over 18, okay.
Kila mtu ni over 18, 20. Na
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
hiyo unatoa unapojiandikisha na every year January 1st. Kwa January 1st of a year.
Okay. Continue. Okay.
Yes. Kwa hiyo ukishajiunga pale sasa una deposit 110 ambao $90 always going to be your money. Hata ukiamua kujiondoa kwenye Pamoja We Can at any point unarudishiwa dola 90 yako, provided kwamba hakuna outstanding, labda kuna msiba, labda kuna hela inatakiwa itolewe au kuna fee ambayo ulikuwa utolewe, then you get the difference ambayo unatakiwa upewe. Alafu vile vile ukishajiunga sasa kuna 90 days waiting period, na tumeiweka hiyo kwa sababu ya kuavoid mtu labda ana tatizo sasa hivi na anataka kujiunga. Pamoja We Can idea yake ni kujiprepare before matatizo hayajatukuta. Na we're not faulting anybody kama tatizo limekukuta afu ndo siku hiyo umefahamu kuhusu Pamoja We Can, but at the same time kuna watu ambao wamefahamu Pamoja We Can kwa muda mrefu lakini they never try to participate. Sasa tatizo limetokea na nataka kujiunga, so to give our member peace of mind tumeweka 90 days waiting period ambayo mtu anapokuwa amejiunga at that time anakuwa yeye hawezi kupata mchango within 90 days akipata tatizo, na yeye vile vile hatakiwi kutoa mchango member mwingine anapokuwa anapata tatizo. So 90 days in waiting period ambayo soon to be changed January 2020, January 1st 2020 itakuwa ni 6 months.
Okay.
6 months. Kwa hiyo mtu ajiunge sasa hivi.
Yes.
Ajiunge, nataka kusema.
Umesikia?
Yes.
Ni muhimu kujiunga sasa hivi ili usinani. Sasa nataka nifahamu kuna tofauti gani kati ya hiyo na life insurance ambazo watu wengine wamejiunga hapa Marekani ambao
Yes, kuna tofauti kubwa. Kwanza naomba niseme Pamoja We Can is not an insurance. It's a community initiative ya kuweza kusaidiana. Tayari inafanyika, lakini tumebadilisha kwamba badala ya kusubiria tatizo litukute ndio tunaifanya. Sasa hivi tunaifanya before tatizo limetukuta. That's one thing. Two, naomba ni encourage watu waendelee kuwa na insurance. Kwa wale wote ambao wana uwezo kuwa na insurance, please do take insurance. Kwa nini utake insurance? Tatizo likikukuta wewe leo hii, $15,000 is not going to be able to take care of your family. Yeah. $15,000 is not going to be able to take care of your kids. Umeona? Kwa hiyo kama una opportunity ya kupata insurance, kwa wale ambao wana insurance makazini au mashuleni au kokote wanapata insurance, please do take insurance kwa sababu itasaidia wale wote ambao umewaacha nyuma. Now, kuna watu wengine hata wakitaka kupata insurance leo hawawezi kupata kwa sababu kama mnavyofahamu community yetu sisi ni watu wa kutoka nje. Kuna vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo ili uweze kupata insurance ya hapa Marekani. Sasa kwa namna hiyo basi, sasa wale ambao hawawezi kupata insurance then watakuwa wanasaidika vipi?
hii inakuwa ni solution? Yep.
Sasa ndio maana tumekuja na hii pool ya Pamoja We Can, wenye insurance na ambao hawana insurance, wote tukiwa pamoja, namba ikiwa kubwa, then gharama inapungua kwa wote. Now tukifika 5,000 by 2021 ndio goli letu. Mwanzoni short term goal ilikuwa ni watu 500 ambao tayari tumeshaifikia. Sasa hivi it's a guarantee kwamba tatizo limekukuta leo member, you receive $15,000. Na by 2021 tukifika 5,000, Gharama inakuwa ni $3. You still get the $15,000, lakini sasa hivi 15 divided by 5,000 members inakuwa ni $3.
Itakuwa ni $3.
And that's a key, kwa sababu sisi kama Watanzania, as much as we like to help each other, but when it become cheaper, it's become much easier vile vile kuweza kusaidiana. And that's a key.
Sasa hiyo ni $20 umeambiwa ya kujiunga kwa mwaka, alafu $90 ambayo ni down payment.
Yes, kwa mwaka. Down payment.
Hiyo down payment inarudi au inakaa kule kama security money yako?
Yes, so $90 inakuwa kwenye account secured, kwenye separate account, saving account. Msiba ukitokea, tuna spend some amount from that depending on the number of members. Mfano kama tukiwa 1,000, that's the number I like to use kwa sababu we are about to get to 1,000. Sasa hivi tuko 800. Na naomba kwanza niwapongeze watu wa DMV, wamejiunga wengi sana this weekend na tunakaribia kufika ile namba yetu ya 1,000. Sasa hivi tuko kwenye namba 800. Sasa tukifika 1,000, let's say ni $15 unatakiwa utoe. Tukipiga mahesabu. Katika ile $15 tunaenda kwenye ile 90 yako uliotoa deposit. Katika ile 90 tunatoa $15, inabaki 75. Sasa wewe member, from the date ambayo tumetoa ile $15, you have 30 days to replace ile $30 ambayo imetumika.
Oh, subiri, subiri, subiri. Okay.
Okay.
Yeah.
Na mimi
Sasa unajua hapo sasa ndio kwa sababu swali langu lilikuwa ni kwamba msiba unapotokea inakuwaje ndani ya saa 24 mmeshafanya hivi?
Yes.
Kwa ni kwamba zile pesa zipo pale, ndio zile dola 90.
Yes.
Alafu kinachotokea msiba ukitokea tunaangalia okay, kwa sababu sasa hivi tuko 1000, tunahitaji dola 15.
Tano.
Ile dola 15 inatoka ndani ya akaunti inakwenda alafu wewe ndani ya mwezi una replenish ile dola yako.
Unarudishia. Yes.
Okay.
And that's the beauty.
kwa ni members wote ambao wanatakiwa warudishe ile dola.
Yes, members wote ambao wako over 18 ambao ndo wako counted.
Okay.
Kwa hiyo ni kama ambavyo unasema kwamba msiba ndio ile sasa ile
Ile ni inapotokea tatizo.
Yes.
unapochangia ni kwamba sio kwamba wanasubiri uchangie ndio pesa zitoke.
Ni inapotokea.
Kwenye kapesa tatu.
Kwa hiyo wanapiga hesabu sasa kwamba kwa mfano members ni wangapi, alafu katika hiyo 90, okay, let's say kama namba ya members ambao wamejiunga ni wengi, kwa inaweza kala labda $10 uchangie.
Yes.
Na ndio maana umesema kwamba
Mfano $10 tukiwa watu 1,500.
1500 itakuwa dola 10.
Tukiwa 1,500 ni $10. That I don't see why kama Watanzania.
It's less pressure kwa sababu sasa hivi naona zile zinapita pita na $200, dola pressure sana.
Yes. $300, yes.
Alafu vitu ambavyo hutarajii inatokea anytime, ushafahamu.
Na umezungumza 2021 lengo ni kufukua na watu 5,000.
Watanzania 5,000. And we can, kwa sababu tuko zaidi ya Watanzania laki hapa Marekani.
Pamoja weekend.
Yes.
Pamoja weekend.
Yes.
Swala ni kwamba ninachozungumzia hapa sasa, kuna ile dhana kwamba unapofanikisha kitu kuna ile ridhiko, unasema satisfaction ambayo unakuwa nayo ndani. Lakini najaribu kufikiria itakuwa ni ridhiko kubwa kiasi gani mtu anapofikiria kwamba nimefanikisha mwili wa mtu kuondoka ndani ya saa 24, yani fedha kupatikana, kwa sababu mwili kuondoka ni taratibu nyingine za kifamilia, lakini pesa za kuwezesha ile zimepatikana ndani ya saa 24 na mchango wangu ulikuwa ni $3 tu.
Yes. Yaani nikwambie brother, sometimes when I think about it, I'm like, it's so simple. It is so simple. Alafu kama kidini na kama ni wewe ni muamini, ile faraja ya kuona kwamba you bring solution kwenye ile familia, kwa sababu you know watu wanapokuwa wamepata na misiba, kuna watu wametoka Tanzania 5 years, 10 years ago hawajarudi nyumbani.
Yes.
Leo hii babake na mama yake anapigiwa simu, mwanao amefariki Marekani.
Yeah.
Alafu anapokea zile simu, anaambiwa kwamba by the way, hela ya kumrudisha nyumbani hatuna.
Kuna
Kama kuna kishamba alishakununua, alituambia kwamba kuna shamba amenunua huko au kuna kitu fulani, kama mnaweza mkauza mkachangia kiasi fulani aweze kurudishwa, au basi mnakaa mwezi au wiki tatu msiba haujapelekwa nyumbani.
bila kumwona.
It's very painful for the family. I cannot imagine what the family is going through at that time. Now you come in as Pamoja We Can member with $3, umeweza kutatua lile tatizo.
Unafanikisha.
It's a blessing. It's a blessing all around, I can say.
Kweli inachoma.
Ni chombeza hapo kidogo.
Count me in.
Yes.
Yeah, nilikuwa sifahamu, count me in kwa
Nasema
Come in, yeah.
kweli itabidi mimi na wife tujiunge kwa sababu you never know. Nchi za wenzetu hizi unajua.
yeah, na mimi nimepata kuwa mmoja kati ya nilipata kuwa katika hizi kamati, unajua inapotokea msiba.
Yes.
Na hiki unachokizungumza sio story. Patrick, labda kama hoja, hii sio story. Yaani unapokaa unapiga simu unaongea na mama wa marehemu, alafu unasikia anakuambia kwamba wewe tuambie chochote utakachofanya. Kama kuna gari ambayo alikuwa ameleta hapa. Unafikiria kwamba wakati unasubiria kwenda kupokea mwili waanze kuuza vitu ambavyo vilikuwa vinaendeshea maisha moja. Lakini pili ni kwamba kwa sababu kuna ucheleweshaji katika kupatikana kwa ile fungu, gharama za kukaa kule kwenye msiba, kwa sababu unajua wengine kulingana na mila na tamaduni zetu ni kwamba wakati wa msiba hamlimi, hamfanyi shughuli zozote za
Yes. Yep.
Hamna, kila kitu kinasimama.
uzalishaji.
Na watu wanatoka kutoka mikoani, wote wanafika pale kuja kwa sababu ya msiba.
Kama wanakuja pale na wanataka kula. Kwa kama ni mwezi mzima unafikiria hapa hamna shughuli inayofanyika.
Hamna shughuli inayofanya.
Kwa sio tu kwamba hamzalishi, lakini pia mnakwenda kuuza vilivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unakiangalia na kusema kwamba Kama kwa dola, hata sasa hivi kwa dola 30, kwa sababu sasa hivi ukiangalia asilimia kwa wastani kama dola 50 na kuendelea watu wanazichanga.
Yes.
Kwa hiyo
So labda niongee tu kitu kimoja kwamba tumeanza sisi tangu 2016. Kwa wale watu ambao hawajatusikia bado, this is not a new thing. Tumeanza tangu 2016. Tuko registered katika state of Texas, so we are legally binded katika rules and regulations za hapa Marekani, specifically katika state of ya Texas. Kwa hiyo hata kama in the future kuna any dispute au kuna somehow kuna some discomfort ambazo zimetokea, kama una kesi yoyote, you can open with a attorney general pale katika state of Texas.
Kwa hiyo ni 501c.
Alafu it is not a 501c, imekuwa registered kama LLC just for management purpose, but the bigger picture ni kwamba tunasaidia community.
Nataka ni Okay. Okay.
Alafu tuna viongozi wetu, National Executive Team, ambaye mimi ni mmoja wa viongozi wao. Tuna viongozi wengine ambao niko nao, kuna Vice President dada Hilda Byabato yuko pale Dallas, Texas. Alafu katibu wetu anaitwa Rehema Majolo yuko naye Texas, Houston. Alafu Agneta Kamgisha yeye ni our deputy secretary pale yuko North Carolina. Communication director wetu anaitwa Steven Mdalila yuko Michigan. Kwa hiyo tuna viongozi all over the state.
Kwa wako kila mahali. Okay.
Alafu vile vile tuna bodi ya watu watano. Hiyo bodi ndio inapokea kama mtu ana maoni kubadilisha rules au nini, wanapokea wao, wana filter, wanaangalia what the language, how it's going to fit with the rules and regulations hapa kwenye hii nchi na rules and regulations za PHU, and then wana present kwa member, afu member wanaiadapt au kutokuiadapt. Alafu katika hiyo board member, mwenyekiti wetu anaitwa Bushir Abdalla yuko South Carolina. Alafu katibu wetu wa board anaitwa Zaituni Mbekenga yuko Michigan. Dada Jessica Chemponda yuko New York, yeye naye ni board members, na Pius Mwesiga yuko Houston, na mimi ni namba 5 katika hiyo board. So alafu kila state sasa, that's another point, ni kwamba tuna two delegates on each state. Some of the state will be successful kuweza kuwa na hao delegates, lakini mfano hapa DMV dada Zawadi Sakapela, yeye ni one of the delegates.
Zawadi Sakapela.
Dada Lisa amejiunga na yeye ni member tangu mwaka jana wa Pamoja Weekend, na yeye ni mwakilishi wetu hapa, ni delegate. Dada Jamila Baruti ni delegate wetu hapa, na dada Asia Dutch ni delegate wetu hapa. So hawa delegates wanatusaidia kuwa mediator. Mfano msiba ukitokea, unaweza ukawasiliana na delegate wako, delegate wetu akawa anatupigia tu sisi simu wa kwenye mji huo, kwa tuna communicate, kwa sababu unajua tayari you are going through a lot, msiba umekuta nyumbani kwako, lakini delegate wanakuwa pale ku relieve that pressure.
Wa kwenye mji huo.
Alafu bado tuna encourage kufanya kazi na jumuiya ya viongozi. We are not here to replace the community. We are, yani sisi tunakuja kufanya community yako iwe more profitable, more beneficial, hata kwa member kuweza kujoin. Kwa sababu leo hii ukimwambia member ajiunge na ATC, right? Ukaambia unajiunga na ATC, msiba ukikukuta leo, hakuna kikapu kinapita, you have $15,000 next day. The only thing you need to pay 110. Kwa hiyo kama mlikuwa na membership fee ukasema labda ni 150, ukatoa 110 ukaleta PHU, huyo mtu yuko covered. And from there forward,
Na hiyo 110 ina maana 90 ni one time fee, na hiyo $20 ndio itakuwa ni ya kila mwezi.
one time January 1st of a year. Okay, so labda niseme tu kwa mara moja hapa kwamba tunapenda kushirikiana na viongozi wa jumuiya, viongozi wa jumuiya mbalimbali, na tunapokuwa tunashirikiana hata kazi zingine zinakuwa ni rahisi kwenye jumuiya yako. Kwanza una bring value kwenye community yako, kwa sababu badala ya kwamba msiba umetokea watu waanze kutafutana kupata hiyo pesa, tayari wewe kama community unaweza ukawapatia ile $15,000 through PHU. Na nitoe mfano jumuiya ya North Carolina, naomba nimpongeze dada yetu Scholar Kiem, yeye ni mwenyekiti wa North Carolina pale, na viongozi wengine wote pale ambao wako North Carolina. Wao kwa moyo mmoja waliamua kwamba Pamoja Weekend is a very good idea, na wao wakaamua kujiunga kama viongozi wa jumuiya, na wako mstari wa mbele kuhamasisha jumuiya yao waweze kujiunga na PHU. Sasa guess what? As PHU tunafanya first annual gala kwa heshima ambayo tumeipata pale North Carolina. Na tunavyofanya hivi basi itafanyika December 7, 8 na 9 pale North Carolina. Kwa hiyo tunaomba tutawatangazia rasmi more details. Hii inakuwa ni mara kwanza tumeongea, lakini more details zinakuja, na tuko mbioni kuweza kukamilisha maandalizi ya hiyo shughuli. Na when we come, hatuiachi jumuiya ifanye shughuli nzima peke yao. We can even pay 50% or 75% ya shughuli ya event inayofanyika, kwa sababu tuna zile $20 ambazo tunazipata, tunazitumia kuendeleza kusaidia jumuiya na sisi kujisaidia kuweza kufanya shughuli zetu za programu yetu. Kwa karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwa na nyinyi.
Kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio, pamoja nami niko na Patrick Newman kutoka Celeb Africa. Hii haina ubishi. Hapa ndipo ambapo utakuwa ukipata mambo yote muhimu ambayo unahitaji kwa ajili ya kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kuweza kukushirikisha yale ambayo yanatuhusu sisi katika diaspora.
Yes.
Na leo tuko na David Mrema anazungumzia mengi mema kuhusiana na Pamoja Weekend. Naamini kuna mambo ambayo hata sisi wenyewe unaanza kuyahisi kwamba umesikia hapa Patrick anasema count me in, kwa maana kwamba sikujua haya, lakini tayari
Oh yeah. All day.
Karibu sana bro.
anasema
Karibu sana.
All day.
sema tayari niko ndani.
Count me in. Okay.
Na Amemaliza kutueleza kuhusu nani ni nani ndani ya PHU, kwa maana kwamba ameeleza kuhusiana na mfumo mzima ili kuweza kuweka uhalali wa kile ambacho kinafanyika katika PHU, na amezungumzia pia kuhusiana na masuala ya benefit na vitu vingine.
Yeah.
Sasa unazungumza mambo mazuri yote yaliyopo hapa. Unazungumza malengo ambayo hatustahili kuyauza kwa namna yoyote, kwa sababu yako wazi kwamba ndicho kitu ambacho kinatokea. Yaani ukiangalia unaona kabisa kwamba kwa kufanya hiki ni hiki kinatokea, kwa kufanya hiki kinatokea.
Yes. Yes.
Siamini kwamba hakuna changamoto.
Changamoto zipo.
Tuambie kidogo kuhusiana na hiyo.
Changamoto zipo nyingi. Kwanza kikubwa zaidi ni history ya Watanzania. Wengi wanasema wamepigwa before. Umeona eh? And we understand. We understand na we know where they're coming from. Lakini kuna kitu hapa Marekani kinaitwa evidence based. Okay? Usiende kwa assumption kwamba tumepigwa kwa sababu fulani alisema tulipigwa, kuna mwingine alisema tulipigwa. Most of the vitu ambavyo nimegundua kwamba watu wanaosema wamepigwa, when you come down, wale watu ambao wamesema wamepigwa, wakiexplain what happened, unagundua kabisa kwamba either ilikuwa ni error kwenye documentation au misunderstanding, umeona eh? Kwa hiyo nadhani tusije tukawa waoga wa kuweza kufanya kitu kingine chochote just because kuna historia ya watu walipigwa. Hiyo moja. Mbili, sisi tunaendesha magari kila siku. Watu wanapata accident kwenye magari kila siku.
Kila siku.
Does that stop us from driving the car?
No.
Do you know mtu anaendesha alikuwa nyuma yako kwamba labda amevuta bangi au amekula madawa kulevya, amefanya nini? But we still go out there. So naomba ni kuencourage Mtanzania mwenzangu, mwana diaspora mwenzangu, swala la kwamba mtu alipigwa, unless you have evidence, please tujiunge na Pamoja We Can.
Assumption.
Tusiishi kwa assumption. Tunashindwa kuwa successful kwa sababu tunafanya assumption.
Nina swali, ningependa kufahamu kuna DICOTA hapa Marekani ambaye ni jumuiya ya wanadiaspora wanaoishi Watanzania wanaoishi hapa Marekani.
Yes.
Je, kuna uhusiano, kuna uwiano wote au mnafanya kazi pamoja? Kwa sababu nadhani ni jumuiya kubwa ambayo inaunganisha Tanzania wote, japo kila jimbo lina na jumuiya ya Tanzania.
Yes. Yes.
DICOTA inakuwepo, ina nafasi. Je, mmetumia platform ya DICOTA kuwasilisha Pamoja We Can, na je, mnafanya kazi pamoja, na kama mjafanya nini mnatarajia au lini mnatarajia au mikakati ipi ambayo mna
Yes. Yeah, so kiukweli kwamba moja, sisi kama Pamoja We Can tunashirikiana na jumuiya zote na entity zote za Kitanzania ambazo ni kwa ajili ya sisi diaspora wa Tanzania, including DICOTA. Na tumekuwa na mahusiano mazuri na DICOTA, but DICOTA na Pamoja We Can ni two separate entity, hazihusiani kwa maana kwamba somehow wanamilikiana, hakuna mahusiano ya namna hiyo, ila ni kwamba wakiwa na event yao, wakiwa na kitu wanataka kushare na sisi, tunashare na memba wetu. Na sisi tunamshukuru sana mwenyekiti wao mpya Bwana Frank, tangu ameingia, kwa kweli nimeona changes na tumeweza kupata platform ya kuweza kuongea tulivyokuwa Seattle. Na I can say kwamba tangu tumetoka Seattle mpaka sasa hivi nimeona kabisa maendeleo ya Pamoja We Can as far as membership drive na vitu kama hivyo, na hiyo ni kwa ajili ya ushirikiano ambao tunao mzuri na viongozi wa DICOTA kwa sasa. Kwa hiyo inasaidia vile vile, yes.
kwa platform ya DICOTA inasaidia pia vile vile kueneza.
Na wao vile vile nakumbuka tu kwenye kikao chetu tulichokuwa nacho hapa DMV, mwenyekiti wao wa board alikuja kwenye kikao na akaweza kupresent health forum inayoendelea this coming couple weeks. And na sisi Pamoja We Can also tutakuwepo kwenye huo mkutano wa nani hii wa health forum, tutakuwepo kupresent.
Tunarudi bado tutakwenda kwenye changamoto, lakini tuzungumzie hili. Umezungumzia Pamoja We Can, uzuri wa Pamoja We Can, pengine nguzo yake, faida yake, kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu vya kuweza kujivunia ni kwamba imesambaa sana. Imesambaa sana nchi nzima. Lakini pia inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo mawasiliano yako vipi kwa hawa watu wote kuhakikisha kwamba ujumbe mmoja unafika kwa wakati mwafaka? Kwa mfano sasa hivi tunazungumza kuhakikisha kwamba hii tunapotoa maelezo haya yakifika pop yanawafikia wanachama wote kwa kadri wanapotakiwa kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba kwa yule ambaye anatutazama hivi sasa na ambaye angeweza, hebu tuambie hapa ili aweze kuona hapa chini kwamba mawasiliano, namna ya kuweza kujiunga, kwa sababu kuna tovuti, kuna nambari ya simu, kuna kikundi cha WhatsApp,
Yes. Yes.
Nimeona WhatsApp, yep,
Instagram, Facebook,
Yes.
email.
chochote ambacho kipo.
So kwanza Pamoja We Can tulikuwa tuna group za WhatsApp. Mwanzoni ilikuwa so easy, tulikuwa 50, tulikuwa 100, ilikuwa one group of WhatsApp, it was easier.
Tukafika 500, then group ya WhatsApp ni watu 256. So tukaenda kuwa na two group za WhatsApp. Na kwa ajili ya kuweka check and balance, viongozi wote wa Pamoja We Can inabidi wawe kwenye group zote mbili. Kwa hiyo ukituma message moja wanapata mara mbili mbili wale viongozi wetu, which was a little bit of annoying. Tukawa sasa tumefika 700 na tunabidi tuna 3 group of WhatsApp.
Kabisa tatu.
Kwa hiyo tumeshazidi 800, yeah.
Tushazidi 800 kwa sababu tunakimbilia la 4.
So tumekuja na idea ya kuhamia kwenye Telegram. So now we are moving to a Telegram. Telegram inaweza kuwa na member up to 100,000 nadhani. Kwa hiyo sasa hivi member wetu wameanza kudownload Telegram, wanahamia kwenye Telegram.
Yeah.
Tuna two kind of WhatsApp group before tujahamia kwenye Telegram. Tuna members only group, alafu tuna members interested members group. Kwenye interested members group ni wale wote ambao wanataka kusikia kuhusu Pamoja We Can, they're not sure yet, hawaja make decision. Even though we have some people wako kwenye interested group for over a couple years now.
Okay.
Tunaendelea kuwa encourage kwamba waweze kujiunga. Kama kuna swali lolote they can always communicate na viongozi tuweze kunani, kwa sababu vitu viko evidence. Mfano tumepata misiba 7 na watu wote wamelipwa. Tumefiwa New York, msiba wa kwanza ulifanyika Texas, tukaweza kuwapatia pesa. Msiba wa pili ulifanyika, Mtanzania alikuwa hapa Maryland akahamia Tanzania. Alipohamia Tanzania akafariki akiwa Tanzania, tumeweza kuwapatia pesa familia yake.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni June 2018. September 2018 tumefiwa New York, tumeweza kuwapatia pesa within 24 hours. Tumefiwa December 2018 New York, tumeweza kuwapatia pesa. The same family waliofiwa September 2018 wamefiwa 2019 May, tumeweza kuwapatia pesa yao within 24 hours. Alafu tukafiwa Michigan, Mr. Lukuba, tukaweza kuwapatia pesa yao within few period of time. Na familia walituma very nice message ya kuonyesha jinsi gani Pamoja We Can was so helpful kwenye process nzima. Tukafiwa tena September hapa DMV actually. Member wetu ya New York ana familia yake iko hapa DMV, akafariki, tukawapatia pesa. That's the first time tuliweza kutoa cheki ya $15,000 wakapata. Alafu October 17 tumefiwa na watu wawili. Kuna mama amefariki Tennessee na kuna baba amefariki kule Tanzania. Naomba nifafanue kitu kimoja. Unapokuwa member, hata ukirudi Tanzania, you continue to be a member as long as umelipa membership fee yako na umetoa replacement.
Haija expire.
Kwa hiyo unaendelea kuwa member. Na hata tatizo likikukuta kule, hatusemi kwamba wewe uko Tanzania basi tunatuma chache. Hapana, ni the same amount, ni $15,000. Kwa hiyo we have evidence of that kwamba kuna hawa Tanzania, mmoja alifia Tanzania, wawili sasa hivi wamepatiwa cheki zao familia zao, na waliofiwa hapa tumeweza kuwapatia cheki zao within 24 hours. I can tell you there's nothing better than that, to have that peace of mind kwamba anything happened to me, I'm covered.
Wakati tunamalizia, nataka nifahamu memba yupi wa familia ana qualify wewe kulipwa. Kwa mfano mimi ni memba alafu ukafiwa na extended family member. Je, unalipwa kwa sababu ya extended family au ni lazima awe ni mtu wa karibu, labda direct?
Analipa ni member au ni member moja?
Okay. Ni member.
Okay.
So let me make it that clear kwamba yeah.
Wewe ndio unatoa pesa alafu kwa mfano nimefiwa na baba mzazi au shangazi. Baba mzazi ni direct, sio?
Yeah.
Baba mzazi ni direct. Okay, shangazi au mtu ambaye ni extended family
Ni extended family. So Pamoja We Can haifanyi kazi namna hiyo. Pamoja We Can inalipa member too. Kwa hiyo extended family have to be a member of Pamoja We Can.
member. Okay, lazima uwe member.
Yes. Kwa hiyo na hata watoto wako wanalipwa because na wao ni member, ingawa hawalipi contribution.
Kwa sababu wako under 18.
Wako under 18. Na watoto wako, let's say una watoto, alafu ukadecide kutokuwaandika, hawalipwi. Yaani huwezi ukasema kwamba mtoto wangu amefariki leo bahati mbaya, lakini ulikuwa hujamregister kwenye listi, halipi, kwa sababu we are only paying for registered members wa Pamoja We Can.
Okay, nataka hiyo iwe wazi,
Iwe wazi.
Hey.
isiwe mtu amefiwa na mshangazi, mbona mimi nitoa hela yangu
Yes.
Na siku
sijui na
Alafu
sijalipwa eh?
sijalipwa.
kitu kingine cha muhimu cha kumention hapo ni kwamba replacement.
Unajua
Mwanzoni tulikuwa na 80% replacement rate, ikafika 80% replacement rate. Sasa hivi tumepata 97% replacement rate. Kwa sababu that's could be a challenge kama Pamoja We Can, kwamba kama watu tunatumia pesa yao alafu wasipoirudishia, then it's gonna be mfuko utapungua, itakwisha.
Okay.
So tuna encourage member wote waweze kutoa.
So umejibu swali langu kabla sijauliza.
Na unapokuwa kama hujatuma mchango wako, hujafanya replacement, tatizo limekukuta within that time na una outstanding, we're not gonna pay. We are very strict on that.
Na haya mawasiliano yanakwenda, watu wanakumbushwa, yani mtu asije akaanza kulia kwamba
Watu wanakumbushwa, yes.
kwamba bwana, huko katika akaunti yako
mbona ehe.
Yeah. Ila kuna kitu muhimu ambacho sisi kama Watanzania we need to tuweke priority.
umepungukiwa kiasi.
Hatuwezi kuwa na vitu vyote muhimu, lakini kuna vitu muhimu inabidi unawekea priority. Mfano, kama umejiunga na Pamoja We Can, kama vile ulivyojiunga na insurance company, Kama iko due unatakiwa ulipe. Ukipata ajali leo, insurance yako ilikuwa due jana na ukulipa, insurance company will never pay.
Nope.
Umeona? So usije baadaye ukajilaumu ukasema, oh, nilikuwa tu sijalipa hii $20 ya mwaka, lakini ilikuwa jana, ilikuwa ni ya Januari, hii ni February, then Watanzania wenzangu watanisaidia.
Yeah, you current.
No. Tumekaa Marekani over 20 years now. We operate like Americans the same way. We have to follow the rules
Na tuna operate kama Americans kwa sababu ya mfumo sahihi ambao unatupeleka pale, kwa sababu sio tu kwa sababu ni Wamarekani, kuna baadhi ya vitu na sisi tunaviweka kando, ila hili ni kati ya vitu ambavyo lazima tuvifanye.
uliopo. Yes. Yes. Yeah. Na unapokuja weka priority kwenye hili, then maana yake hata kwenye kulipwa is not a priority.
Yeah.
So usije uka prioritize at the end of the day wakati mwanzoni ukuweza kuweka priority kwenye vitu vyako.
Kwa we have to be current katika bills zetu.
Current.
Kama unavyokuwa na bills za umeme nini, you gotta be current. So
Anyway, nirudi katika kwanza nirejeshe kidogo kwa kama umejiunga nasi, hebu unaweza ukarudi nyuma ukaangalia, lakini kwa ufupi kwanza kuna baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa. Amezungumzia kuhusiana sana la mchango wenyewe jinsi ulivyo, amezungumzia kuhusiana na Pamoja Weekend ni nini na mambo mengine. Kitu ambacho nitahimiza, najua tuko wengi sana wa Tanzania, tuko katika namba ya zaidi ya digits 5 sasa, tuko kwenye malaki hapa. Naposikia bado wako watu 800 na kitu, hiyo ni tukumbushane. Robert Nesta Marley pata kusema kwamba who knows it feels it all, kwamba usisubiri mpaka itakapokukuta ndo uanze kujua kwamba ama kweli ni kitu kipo. Kwa hiyo fanya huo ustaarabu, ingia katika namna ambavyo amezungumza hapa, utapata tovuti yote, utaweza kuona hapo chini jinsi ya kuweza kuzungumza. Lakini maswali yangu mawili ya mwisho. Kwanza ni wakati unaanzisha hii, ni vipi utafsiri mafanikio? Kwa maana kwamba ili uamini kwamba Pamoja Weekend imefanikiwa, ungependa kuona nini? Hilo ni swali namba 1.
Okay.
Na swali namba la pili ni kwamba umeshapata kufikiria kwamba ukawa na mafanikio makubwa ikawa tatizo, kwa maana ikawa too big to control. Sasa unazungumzia Tanzania, tuko watu, tuzungumzie watu 100,000 pia wameweza kujiunga. Umeshalifikiria kwamba na lenyewe kwamba likawa tatizo, kwamba kitu kikawa kizuri sana kikawa kina member mpaka wakapitiliza?
Yes. Yes. So success tulizipima vipi? So mwanzoni tulivyokuwa tumeanza na Pamoja Weekend, unajua katika kawaida unakuwa unajiwekea timeline, unajiwekea zile short term goals, long term goals. Ilichukua muda mrefu sana kufikia ile short term goal. Almost 2 years and a half, I think. 2 years kufikisha 500. 2 years and a half kufikisha member 500. Lakini sisi hiyo hatukuichukulia kama ndo kipimo cha mafanikio au sio mafanikio, kwa sababu kama kingekuwa ni kipimo cha mafanikio, within a year tungekuwa tayari tumeshaamua kuacha. Umeona? Kipimo chetu cha mafanikio sisi ilikuwa ni kwamba nikipata opportunity ya kuongea na wewe kaka Patrick, nikipata opportunity ya kuongea na wewe kaka Bandio, to me it's a success. Nikiweza kukuelewesha, now whether umejoin au hujajoin is up to you, lakini kama nimekutaarifu, kama nikipata opportunity ya kuweza kuongea na Watanzania wenzangu wakasikia, hata kama Pamoja Weekend haikuwa successful tena, hatukupata member hata mmoja, to me was a success, kwa sababu at the end of the day tumejaribu. Kwa nini? 2004 nilivyo come up na hii idea mwanzoni, ilivyokuwa imespark tu hivi, sikuweza kuisimamia. Kila nikijaribu kuintroduce ilikuwa haiwezekani, kila nikijaribu kuintroduce ilikuwa haiwezekani. Na kikubwa zaidi ni ule uoga wa kuona ile reception kwa watu itakuwa vipi. Lakini nilivyoweza kuovercome, nilivyoweza kupata na wengine wakawa pamoja na mimi, wakaweza kuovercome ile fear ya rejection, na tukapata ile opportunity ya kuweza kuongea na watu, to me was perfect,
ule uthubutu.
Okay.
100% success.
Yeah? Umepata kuhofia kwamba inaweza ikawa too big to handle?
Little bit, lakini uzuri tuko kwenye nchi nzuri sana ambayo ina infrastructure. Umeona, tulipoanza tulikuwa tuko kwenye Excel sheet, tukapambana nayo, tukawa wengi wengi, tukaona tunahitaji database sasa ili kumanage hivi vitu. Tukaingia kwenye database, na database inabidi ulipie. Umeona, kwa thank God for the $20 ambazo members wanatoa, kwa tukaweza kulipia database.
Zinafanya kazi za administration.
Na ndio kitu ambacho kitusumbua huko mwanzoni, kwa sababu mwanzoni programs nyingi tunazozianzisha, Watanzania tuna akili sana na tuna mambo mengi mazuri tunataka tuyafanye, lakini hayako funded. Na kitu kinapokuwa kiko funded, trust me, it doesn't matter how beautiful, how brilliant the idea is, if it's not funded, it's dead on arrival. Umeona? Sasa kinachotokea ni kwamba tulikuwa na mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa jumuiya, tunaitisha kikao cha wanajumuiya, members hawatoi michango. Nadhani hata ATC mnaweza mkafahamu hili.
Yes.
Unaweza ukaenda hata New York, wapi utasikia hichi vitu kama hivyo, the same issue. Viongozi sasa wanatoa hela zao 20, 50, wanalipia ukumbi, wanalipia vinywaji, wanaambia memba waje saa 8, memba hawaji saa 8, michango hawatoi, kushow up hawa show up.
Saa 10.
Mwenyekiti wenu, katibu wenu anafanya that one time, two times, then anaona anakuwa anakatika moyo wake. Energy yote alokuja nao ya kuisaidia community inafanyaje? Inakatika. Na ndio maana sisi tukasema, you know what? Ku avoid that we gonna charge $20 ili tusije tunatoa pesa mifukoni mwetu. Umeona? Sasa kwa namna hiyo tumeweza kuwa successful, I can say that, yes. Na hata unaposema too big ni kwamba hata tunapozidi kukua tunaendelea kuweka infrastructure kwamba tunakuwa na delegates of states, umeona, kama waliokubali kutusimamia kwenye nani zao, kwa wanatusaidia kumanage local people.
Okay.
Alrighty, kuna lingine?
Mimi kwanza niseme nikushukuru kwa kuwa hapa, kwa sababu ninaamini hii ni kati ya, unajua wanasema hata ukiandaa party nzuri kiasi gani, kama hauna watu wa kuja kushiriki haina maana.
Asante. Haina maana.
Sisi kwetu ni faraja kwamba hiki ambacho kimetoka ndani ya studio hii kwanza ni uelimishaji mkubwa, ni ushirikishaji mkubwa ambao naamini watu wengi wataweza kusikia. Jambo la kwetu sisi, kazi imekamilika, ilikuwa ni kukuletea haya ambayo umeyasikia, na ndivyo ambavyo imekuwa kwamba kila mmoja katika sehemu yake ndogo anaweza akakamilisha kazi. Wao Pamoja We Can wamekuja na mfumo na database na kila kitu na mpaka breakdown yote wamekuletea pale. Sisi tunaleta hii mawazo yaliyopo, tunaweka pamoja ili aweze kukufikia wewe, na wewe unachotakiwa ni kutoa $20 kwa mwaka pamoja na $90, na baada ya hapo unakuwa uko na ile kitu ambacho amezungumzia, peace of mind.
That's it.
Kwa hiyo nishukuru sana kwa kuleta hii idea. Shukrani sana kwa kuweza kuwa mmoja kati ya ambao wameweza kufika ndani ya studio kuweza kuleta mambo haya, na kwako wewe ambaye umetutazama, hakuna ambacho naweza nikaomba zaidi ya wewe kushiriki, lakini pia amezungumzia swala zima la timing.
Yes.
Nikurejeshe kwake Patrick ambaye atakuja kutufungia hivi sasa.
Nami nishukuru, karibu sana David, na isiyo mara kwanza.
Asante. Oh yes, definitely.
Hichi hapa, yeah, hapa, yes, hapa ni kituo chetu ambacho cha Watanzania kuzungumza masuala ya Watanzania na jumuiya zetu, kuhabarishana na vile vile kujuliana hali na vitu kama hivyo.
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Yes. Cha Kitanzania. Thank you. Yes. Yes.
Nishukuru tu kwa nafasi ya kutuelimisha kama nilivyosema Bandio, na isiyo mara mwisho, tuendelee kuwasiliana, fikisha salamu zetu huko Texas kwa ndugu zetu huko.
Yes. Yes.
Na hii ni Celeb Africa, kama kawaida tuko hapa kuhabarisha na kukuhamasisha wewe Mtanzania ambaye unaishi hapa, ujue tu kwamba tupo hapa kwa ajili yako. Tuendelee kuwa nami. Nilikuwa na Bandio kutoka Kwanza Production na bwana David kutoka
David Mrema.
Kutoka Houston, Texas.
Houston, Pamoja We Can.
Ken.
Ulipe kodi. Mimi naanza najiunga. I say it was nice meeting you.
Thank you. Thank you so much. Thank you for your time, brother. Thank you.
Alrighty.
I really appreciate this.
Shukran, shukran sana.
Good job.
Shukran, shukran, shukran.
Alrighty.